Vipi?
Sio uzee tena.
Sawa. Hivi mzee Madiba, unaonaje mambo ya hapa kijijini?
Eh?
Hapa kijijini mme wangu, hatuna maji, hatuna hospitali. Watoto nao ndio hao hawajasoma. Shabani hajasoma, Kurusumu hajasoma, we baba yao haujasoma, mimi mama yao sijasoma. Hivi maisha yetu tutaishi vipi?
Mke wangu, una mawazo makubwa kabisa. Yaani tatizo kubwa sana la hapa kijijini kwetu ni viongozi. Viongozi wanapenda sana kula haya, kila kitu wanakula tu. Labda niseme katika kutoa adha hii, mimi nifanye mpango sasa, nichimbe kisima pale. Unajua maeneo yote haya ni ya kwetu.
Nimechoka sana mme wangu. Jana mtoto wa mama nani pale juu tulitaka kumkosa. Ameenda kujifungua. Nusu azalie njiani.
Eh?
Ah. Hey.
Sasa mimi nafikiri cha msingi mimi nitakwenda kule jamaa yangu nilete vitu fulani hapa pap vitusaidie sisi.
Nitashukuru kwa hiyo.
Eh, utashukuru kwa hilo.
Kurusumu atakuja kuchuma.
Sawa.
Choka kama.
Haya bwana.
Eh, Kurusumu! Kurusumu!
Simama hapo. Nataka unieleze. Ulikuwa wapi?
Haina haja ya kutoa adhabu kwa muda huu.
Shemeji, unaweza kwenda.
Kazi kelo tu yani.
Jambo.
Jambo, shikamoo kaka.
Ni yani sijawahi kukwambia hichi kitu.
Kitu gani tena?
Mume wangu alikuwa ni gaidi sana kwangu.
Ni muuaji?
Hapana, sijasema kwamba ni muuaji. Yaani amekuwa ni mtu wa kunionea sana. Hata nikimwambia kitu hapendi kunisikiliza. Ananipuuzia kwa kila kitu ninachomwambia.
Usihofu. Mimi ni simba. Yule hakuna shida.
Lakini anaonekana ni mkali sana, mnatakiwa kuwa naye makini.
Mimi naweza kupambana. Isitoshe mimi nitakuoa au utakaa nyumbani pale.
Kweli?
Nakwambia kweli.
Utamuoa?
Ah, kweli wewe ni kidume. Ha? Utamuoa? Ha? Sawa.
Na ndoa hiyo itafungika lini?
Mimi?
Mke wangu. Njoo.
Cheza na watu wengine na sio Uchebe. Potea.
Mama Kurusumu. Kurusumu.
Be baba.
Nimewaiteni hapa kwenye kikao cha kifamilia. Lengo langu kuu ni la kuhusu Shabani, kuhusu kuoa. Shabani ni mtoto wetu wa kiume na ni mkubwa, lakini hajaniambia chochote kuhusu kuoa. Kwa hiyo nimewaiteni ili tufanye kila njia Shabani tumposee mke aweke ndani.
Lakini baba, mimi sijiona hapa kijijini kama kunafaa kuposa mke.
He, we mtoto. Kwani wewe mama yako nilipata wapi?
Na sheria hapa kijijini ni lazima aposee hapa hapa kijijini, sio huko mjini akatuletee maajabu.
Ni kweli.
Ndio hayo.
Sasa ninachokuambia ni hiki. Akinikuta mimi Shabani hapa leo nitamwambia. Akikuta wewe umwambie.
Sawa.
Baba, shikamoo.
Marhaba, salama.
Ah, kwema.
Kwema bwana, karibu.
Mama, shikamoo.
Marhaba.
Habari za huko?
Sawa. Ah, miogo yenyewe bondeni huko tamu.
Amna.
Bado michanga kisha.
Shabani.
Naam.
Kikao hiki ni kwa ajili yako. Shabani, wewe ni mtoto wangu wa kiume tena mkubwa. Lakini hujawahi kuniambia kitu chochote kuhusu kuposa mke. Sasa sisi tumeshauriana, tumekubaliana ili ikiwezekana kabisa tukuposee mke. We maoni haya unaonaje?
Sawa, nitalifanyia kazi.
Sio kulifanyia kazi. Sema mimi nifanye mpango sasa, nikapeleke barua huko, nipeleke pesa, wewe uingize mke ndani. Sawa?
Utafikiri hela kaiweka ndani.
Ehe.
Sawa, mimi nitalifanyia kazi.
Ya. Aha.
Wakulima mama. Mwaka huu tunalima karibuni ekari 7. Kuanzia kule bondeni mahindi mpaka hapa. Mzee.
Naam.
Shikamoo.
Habari sasa.
Salamu.
Karibu.
Sasa baba. Hebu jivute kidogo.
Ukoje?
Mama. Bila kuchelewesha.
Ndio.
Mimi swala nimefanyia kazi. Na hivi tunavyoongea nyumbani maana kuna mtu.
Eh?
Ambaye mimi natakiwa nianze kuishi naye.
Eh? Umekuwa baba, umekuwa. Umekuwa, hongera sana.
Lakini mama hana furaha.
Eh? Atakuwa na furaha tu.
Umemtoa wapi huyo binti?
Mama, kijiji jirani tu.
Na siku ya kikao tuliongea nini?
Niposewe.
Na nilisema utakosea wapi?
Kijijini kwetu hapa.
Sasa imekuwaje tena umeenda kwa mtu kijiji?
Nafikiri nitakuwa nimekiri tu amri yenu.
Mama Shabani, nisikilize.
Amri nyingine.
Nisikilize Mama Shabani.
Ndio.
Midamu kisha mleta huyu binti hapa nyumbani, wacha tukae naye tumwangalie tabia yake. Si basi kama ata tabia mbaya ataondoka, lakini kama ana tabia nzuri tutaendelea naye, kwani lazima aoe hapa hapa? Ili mradi amefika. Basi hayo amekwisha baba.
Haya na shida. Basi mimi nenda nyumbani.
Hayo yameisha. Wewe nenda.
Nende na kulima.
Hai. Hai. Shabani. Mambo mazuri sasa. Mtoto kakua baba mama.
Hivi tunafanyaje kuhusu hili?
Ni kumwacha tu.
Tumwache? Unadhani ya kwamba mkuu atatuelewa?
Tumia akili.
Basi tunachotakiwa kukifanya, twende tukampe mkuu taarifa ya kwamba mwenzetu kagongwa na nyoka tena.
Baba, mama, unajua si hapa nyumbani tunaishi maisha ya furaha sana. Kwa hiyo nilikuwa nataka tuongee kama familia, tuongee pia na wifi, tumkaribishe wifi. Hivyo, mimi nawaachia nyie wazazi wetu.
Mwanangu.
Mama.
Karibu mama. Maisha yetu ndo kama hayo unayoyaona. Lakini kwa nakuomba vumilia sana mama. Nadhani haya yatapita tu. Najua Shabani ni mpambanaji, atapambana tu.
Sawa mama, nitavumilia.
Sawa, ila mama hapa kijijini, yani kwanza mavazi. Yani nguo fupi fupi zile hazitakiwi kabisa. Nguo zako unavaa ndefu na za heshima. Lingine maji ni kisimani, uvumilie tu hivyo hivyo. Sawa mama?
Sawa mama.
Ah, karibu sana.
Asante.
Si aongee baba yako naye.
Mimi sina cha kusema zaidi ya kusema karibu mama.
Asante.
Hapa ndiyo nyumbani, umefika. Karibu sana. Hapa ndio kama ulikotoka huko. Sasa pafanye ndio hapa. Karibu sana.
Karibu wifi yangu. Maisha yetu ndio kama hivyo.
Mwana shamba lile? Nitamshawishi baba niuze, alafu nikupe hela zote na nisiulize hata change.
Acha masiara.
Ndio hivyo nakwambia.
Lakini nikwambie kitu.
Kitu gani?
Kuna kitu kimoja.
Sio kimoja, niambie 10.
Nina vitu vingi sana ambavyo vinaniumiza.
Pole, alafu fanya iwe 20 niambie.
Shaanza. Afu muda wote unafikiri kwamba ni matani.
Okay. Nitulie.
Kiukweli Shabani, mimi nimechoka kuendelea kukaa hapa kwenu. Unajua Shabani, wewe ushakuwa mtu mzima, haupaswi kukaa nyumbani hapa. Ukiangalia mimi umenileta kwenu hapa, afu bado naona kaa kwenu. Yaani kwanza mzigo kwa wazazi wenu. Alafu Shabani, kuna mambo mengine humu ndani hayaendi kabisa. Kwani yule dada yako si yupo? Si yupo mdogo wako ataendelea kuwalea, kwani yeye hawezi?
Haijalishi. Wale ni wazazi. Wanatakiwa mimi niwalee. Cha msingi wanastahili heshima. Hasa wewe sana zaidi. Unatakiwa uheshimu sana wazazi wangu.
Nikuulize swali?
Sawa.
Unanipenda?
Mimi?
Ndio.
Kama unanipenda basi fanyie kazi niliyokuambia.
Mke wangu. Hali ya maisha, hali ya hewa ya hapa kwetu ni nzuri sana. Hewa safi. Yaani kama tuko Ulaya.
Imekuwa safi kwako wewe, lakini mimi kwangu wa.
Kwa nini?
Mbona kila siku turudie maneno hayo hayo bwana?
Ya namna gani?
Sina kwambia maji yananisumbua maji.
Nawe naye maji. Sishakwambia mke wangu, maji tutachimba pale. Sikwambia tutachimba pale kisima.
Lakini si uliniambia tu kwamba tutachimba pale. Umeshachimba maji.
Nawe bana. Funga. Funga. Shabani. Shabani. Unatufungia mlango alafu unaondoka. Unakwenda wapi?
Kwanza maisha mapya baba.
Ha.
Maisha mapya baba.
Unakwenda kuanza maisha mapya wakati sisi unatuona ni wazee. Tunakutegemea wewe. Na ndio mtoto wetu wa kwanza. Kweli Shabani? Ha.
Baba. Kaka Shabani anaenda wapi?
Anasema kwenda kuanza maisha mapya.
Baba, singemzuia.
Mwache aende, ila kila mtu majanga huyo na wakwao.
Ha.
Si niliwaambia mimi wanawake wa mjini hawa. Sasa mmeona eh? Inuka ukamzuie. Si unavyo ukamzuie.
Shabani.
Mzee Madiba.
Ah.
Hongera sana mzee.
Asante.
Naona huko shambani. Maana wazee kama nyinyi kuwa na mashamba kama haya. Ah, ni bahati.
Lote la kwako Sawa sawa.
Lote langu. Unaona wote kote kule. Mpaka kule. Tunaona kule. Nimelima mipunga na kila kitu.
Sawa sawa.
Hongera sana. Naona mzee kwa hiyo unavuta majani.
Navuta majani naendelea sasa.
Bwana mzee kidogo nikusaidie bwana. Maana unajua nyewe wazee wameshazeeka, kwa sisi bado vijana. Kwa nikikusaidia sio vibaya.
Eh?
Mimi nakusaidia tu.
Mpe.
Eh?
Usihofu.
Usijali mzee wangu. Sisi vijana wako bwana, kwa leo nikusaidie.
Usihofu, mpe.
Ah, sasa ni jembe leo mzee. Sio na bahati sana.
Samahani mzee. Natumai fika wewe ndiye babake Shabani.
Naam.
Babake wa kumzaa.
Kabisa kabisa.
Una uhakika na hicho kitu unachokizungumza?
Kabisa. Hao ni wale madalali niliowaita waje kuangalia shamba.
Bila shaka.
Basi karibuni.
Ah, asante.
Asante.
Karibuni.
Nikwambie kitu tu ya kwamba nadhani leo ndio itakuwa mwanzo na mwisho
Eh?
kuziona nyuso zetu katika mboni zako tena.
Wananiua jamani! Wananiua! Wananiua jamani!
Sasa unaona libanda hili? Nataka tulivunje lote mpaka chini. Hapa tuweke bata, hapa kuku, hapa njiwa.
Karibu.
Habari zenu?
Salama.
Hivi Shabani, uko sawa sawa? Baba yako kutwa kule anaomba mtaani. Umekaa tu nawe mwanamke. Unajua tumechoka kuomba kwa baba yako wewe.
Ishi hapo hapo. Hivi hiyo ni heshima. Umepita hapa, ulikuwa unapita unaenda zako huko. Umekuta watu wamekaa na mazungumzo yao, wewe unafika tu na kuingia na kuanza kuleta mada yako. Na nafahamu fika kuwa wewe ni mjane. Sasa kama unataka kuja kukaa hapa kuwa mke wa pili, mama sahau. Kamsaidia wewe kama utaweza kuhudumia familia za watu zako tu zinakushinda.
Siwezi kaa kwa mke wa pili kwa mwanamume asiyejielewa. Alafu wewe ni mwanamke, una wazazi pia. Wazazi wako wamestarehe, ila wazazi wa mumeo wanatangatanga tu barabarani. Na unatambua fika kuwa hawaoni.
Kwa hiyo mimi wazazi wangu wanakuhusu nini? Wazazi wangu ni wangu, wazazi wa huyu ni wa huyu na wazazi wako ni wako. Sawa eh? Alafu kama wewe unamuona kwamba hajielewi, mimi namuona anajielewa sana kuliko unavyofikiria wewe. Tena koma. Masuala ya kufuatilia familia za watu sitaki. Familia yako imekaa huko, umeshindwa kukaa na familia yako kujadili mambo ya maana, uanze kufuatilia familia zetu inahusu eh?
Siongei sana nawe, naongea na wewe. Wazazi huwezi kuwapata wakipotea, ila huyu mwanamke unaweza ukampata mwanamke aliye bora anayeweza kujali familia yako
kama wewe ulivyo bora ambapo unavyojali familia yako.
Lakini kwa huyu tafakari upya. Kumbuka wale wazee pale wanahitaji msaada.
Nenda, nenda, kwani tumekuita?
Mama ukuniita.
Tumekuita.
Ndio naenda kama uendavyo. Kumbuka wale wazee.
Yaani wanawake wengine bwana. Mmekosa kazi, mmeshindwa kukaa na familia zenu, mnakaa mnakuta watu wametulia vizuri, mnaanza kuwa nani? Wewe nao unaangalia nini? Wale wale tu kasoro tarehe. Ngo.
Unataka kwenda wapi? Wewe si ndiye babake Shabani?
Ndio.
Kazimoto Madiba.
Ndio.
Sasa nitakuomba unisikilize kwa umakini. Kwa kitendo alichokifanya mwanao, sidhani kama katika maisha yetu ya kibinadamu kuna mwanaume anaweza akavumilia kitendo hiko. Hivi unajua ya kwamba mwanamke ambaye anaishi naye ni mke wa mtu? Hulitambui hilo? Sasa nisikilize. Kwa kitendo alichokifanya mwanao, utalipia wewe baba yake.
Lakini mimi sijui chochote. Shabani kweli ni mwanangu, lakini sijui alichokifanya. Kama unavyoona hali yangu nilivyo, sijui kitu baba.
Unasemaje? Hujui chochote?
Baba.
Sidhani kama ipo siku nyoka atakuja mzae simba, atakuwa alifuata tabia zako. Usitaki kuniongopea ya kwamba hujui chochote. Nataka umtafute mwanao aweze kumrejesha mke wa Uchebe. Tofauti na hivyo, hiki kichwa chako halali yetu.
Baba, mimi sijui amekwenda wapi. Kama wewe unapajua alipo, kwa nini usimtafute?
Potea!
Naonewa bure jamani.
Mama nini?
Nimejikata. Tafute Shabani, kamtafute Shabani, kamtafute kakaangu Shabani.
Mke wangu.
Mama pole basi, tulia mama, mama.
Mke wangu.
Mama usilie mama.
Kuna nini jamani? Mtaniua jamani. Mama Gurusu. Mama Gurusu. Mama Gurusu. Mama fanya nini mke wangu? Mama, mtaniua jamani. Mama Gurusu mke wangu. Ni nini mke wangu? Nani? Wa Shabani, wa Shabani. Nataka. Nataka.
Baba. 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 Baba acha.
Pole mama.
Baba.
Wapi?
Acha baba.
Shikamoo mzee.
Marhaba. Jambo.
Si jambo, karibu.
Mimi naitwa Kazimoto Madiba.
Asante.
Nimepata matatizo ya ukubwani mama. Kwa hiyo napita nikiombaomba watu wanisaidie. Na watoto wengi lakini wamenikimbia.
Asante.
Nimebaki peke yangu na huyu binti.
Wewe bwana, mmeambiwa hapa kuna tasafu?
Hapana. Hapana.
Kilichowafanya mkachanganya hizo mbaliga zenu mkatokea kule mkaja mpaka hapa ni nini?
Naomba tusaidie.
Niwasaidie kitu gani? Wewe bwana, na hii mindevu yako hizo kama kasingizio. Nini? Babu wewe babu nitakuchafua kama mwanao kakuleta hapa unataka nitakuharibu.
Hawezi kunizalisha, mimi ni mtu mkubwa.
Wewe bwana na mindevu yako na kidevu chako hicho kanga ngazi yao usinichanganye.
Mimi ni mtu mkubwa.
Babu nitakupigia misamba saa hizi hapa upofu ukakuishia, sawa? Anaomba muondoke. Wewe changanya kwato zako hizo na za babako, sijui babu wako, sijui nani wako. Haya, kwendeni. Msiniwekee harufu mbaya.
Naomba msaada baba. Mimi naitwa Kazimoto Madiba na watoto wengi, lakini bahati mbaya watoto wenyewe wameniacha peke yangu. Kwa hiyo naomba unisaidie.
Mzee, hapa kuna msaada. Msaada unapatikana kanisani, serikalini au polisi. Nimechoshwa na tabia zako za kuna kuja hapa unaombaomba. Nembeni duka la pili, kuanzia leo nisikuone hapa. Nyanyua baba yako umpeleke huku.
Na wewe atakupata. Haya nilipata mimi na wewe atakupata.
Duara kuku alimpati mwewe.
Siku zote huwa napenda kuongea. Unajua mtu wa Simba na wa Yanga ni watu wawili tofauti unajua. Sawa? Yaani kwanza wewe unataka kukaa na sisi kwa sababu wewe unaonekana wewe mtu wa Yanga wewe.
Sasa wewe Shabani unaongea nini?
Ongea nini?
Wewe unaongea kitu gani sasa hivi? Hamna kitu, nyinyi mmezoea kupewa, kila siku mnapewa tu.
Sio kupewa. Sasa nikwambie, sisi tunatoa tunabandika.
Lakini ngoja niwaambie kitu kimoja. Unajua hakuna timu ambayo iko juu kama Yanga.
Mwanangu hapo umesema.
Unajua niulize kwa nini? Kwa sababu tumesajili wachezaji wazuri, wanacheza vizuri.
Sio kwa nini?
Wewe unaona wapiga matobo watu.
Watu wanashindwa kuelewa. Unajua sasa nikwambie, mimi naingiaga ni siku hii. Siku moja tu. Na mwana Simba ni jembe, ndio maana akaitwa Simba. Wewe angalia kila sehemu yupo.
Kumbe jembe, kumbe jembe.
Mjini yupo, msituni yupo, kila sehemu yupo.
Mimi nadhani sikilizeni niwaambie kitu kimoja.
Pameandikwaje pale? Pigwa goli mbele ya viongozi wa nchi.
Karibu bwana, tupite bwana, tuko kijiweni vijana wako siku hizi bwana huonekani vipi?
Ah, mko kijiweni?
Karibu.
Asante.
Karibu. Karibu kijiweni bwana.
Asante.
Karibu mzee.
Asante sana.
Huyu ndo mzee wetu huyu hapa ndo mzee wetu. Sasa mkaribisheni, njoo.
Karibu.
Njoo mzee.
Asante.
Atutanulie hili zoezi. Atutanulie.
Jamani.
Hapa ubishani mkubwa ulikuwepo hapa, au sio?
Umepotea mzee Madiba? Huonekani.
Bwana, za siku nyingi.
Safi tu, karibu.
Nimefika.
Ehe. Hapo bora ulivyokuja mzee, au sio?
Tena leo umekuja na bahati kweli leo.
Ehe.
Habari za siku, marhaba.
Ehe.
Mzee Gwambo yupo? Gwambo yupo?
Mzee Gwambo yupo, mzee Gwambo si hivi hapa.
Ah, za siku nyingi baba.
Bana si safi sijui wewe bwana.
Si jambo kabisa.
Huonekani.
Bwana we. Na mzee Nyankwekwe yupo?
Mzee Gwambo kenda shamba. Lakini muda wake bado kidogo jioni jioni sasa ataanza karibu sasa.
Ah. Sawa sawa sawa.
Tena umekuja na bahati kweli, wanao wote wapo hapa. Shabani yupo hapa.
Shabani? Shabani mtoto wangu huyu
Mimi mwana wa Abdul, sawa?
Abdul. Nikishangaa. Nikishangaa. Shabani?
Shabani tena.
Ah. Shabani kaniacha kweli, Shabani kaniacha mimi mpaka napata matatizo makubwa.
Yupo.
Eh? Yupo.
Yupo jamani. Bwana nakwambia yupo jamani.
Shabani yupo.
Baba mimi Abdul, sawa? Nakuomba
Shabani ameniacha na matatizo makubwa.
tuondoke baba, twende.
Eh?
Twende babangu, twende.
Nani unasema hivi?
Unajua umeharibu. Mzee mimi hataki kwake nikaonekana. Mimi nimeoa juzi kanikubalia nioe, lakini mke wangu hataki kwake nikakaa naye. Mke wangu hataki mimi nikakaa nyumbani, mimi nimeamua kuondoka kuiacha familia pale.
Wewe uko hapa hapa bwana, usingeniambia habari hizo singekuwa kidogo afadhali.
Sasa nitaongeaje wakati mzee yuko hapo?
Unakwenda wapi? Mbona unakuwa na haraka sana? Ondoka.
Ndoo. Shusha ndoo kwa hiari yako. Nisikilize nikwambie. Haya yote tunayokufanyia kwa sababu ya Shabani. Namhitaji mke wangu. Baada ya dakika 10 tu awe ameshafika nyumbani kwangu. Unasikia?
Asante sana.
Asante baba, karibu.
Haya, naomba unisaidie uniteremshe hapo.
Haya.
Tulia! Tulia wewe usikii.
We tulia kama ulivyo, na hapa ndo picha linaanza. Tulia,
Nini unakuwa
tulia kama ulivyo.
Tulia. Wewe simama hapo hapo.
Tuliaje?
Tulia hapo.
Usishike.
Tulia, tulia, tulia kama ulivyo.
Wewe, nyo, tulia.
Pata yako.
Nyamaza. Wewe.
Tulia.
Tulia hivyo hivyo. Basi. Wewe mzee hapa.
Tulia. Tulia. Katika kijiji.
Shabani, wewe unajua ugumu ambao ulinisababisha kukutafuta wewe. Alafu wewe unakaa tu na kiboaboa chako hapa makama angaliana tu makula la. Shebi, kumbuka babako anakutafuta huko kila kona, kila sehemu. Anakutafuta wewe.
Mimi sifurahi ujue. Hakuna mtu anaweza kafurahi kuona babake anahangaika, mama yake anahangaika, dada yake anahangaika au familia yake kwa ujumla inahangaika. Juzi mimi nimemkuta anapigwa mzee. Nimemsaidia mimi. Nimemchukua nimempeleka nyumbani kwa sababu ni baba yangu.
Pamoja na hayo, lakini kumbuka kwamba hiyo ni baba yako. Wale ni ndugu zako. Hakuna mtu yeyote anaweza kufanya jambo zaidi ya wewe. Mimi nahangaika kwa sababu yako. Vazi lako nimelivaa mimi. Je, nitafanya hivi mpaka lini? Je, mimi nikifa? Nikipotea? Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Sitakwambia chochote. Na wala sitawaambia chochote. Kuanzia leo mimi sipo. Si umenielewa? Na acheni mambo yenu.
Mimi nadhani utakuwa umeelewa vizuri.
Familia yenu ina matatizo?
Sio matatizo.
Ila
Mama.
Ehe, wasemaje mzee? Unakusaidia nini mzee?
Mama,
Mimi mama yako, nimekuzaa wewe.
naomba unisaidie, sijala tangu jana.
Kwa hiyo hapa tunagawa chakula?
Hapana.
Ila
Mimi nilikuwa na watoto kama wewe mama. Wamenikimbia nyumbani mama.
Wamekukimbia, mimi sio mwanao. Miguu nao unaweza kuwafuata.
Tawapata wapi mama?
Naomba uondoke, nimechoka.
Saidie mama.
Wewe mzee, naomba uondoke. Inuka, inuka.
Mama alisema lipo. Leo mimi nimeamini. Asiyosikia la mkuu wavunjika guu. Mama, mimi nimekosea na mimi nimesababisha yote haya. Mama, mimi naomba unisamehe, lakini pia uombe baba radhi.
Anisamee. Mama, nimekosea.
Usijiadhibu mwanangu, usijiadhibu baba, usijiadhibu, usijiadhibu Shabani. Mimi nilijua tu ng'ombe akivunjika mguu lazima atarudi zizini. Nali ndio zizi lako Shabani. Usijiadhibu mwanangu, usijiadhibu baba, eh? Usijiadhibu.
Ni kuanzia leo nitakuwepo hapa.
Sawa.
Huko nakokwenda.
Karibu, hapa ndio nyumbani kwako.
Mke wangu Nyamsumi,
Be mume wangu.
hivi kidonda chako kinaendeleaje?
Kinaendelea vizuri.
Unatumia yale madawa ya shamba?
Zile dawa ulizonielekeza. Naweka. Umeiona mboga ya leo?
Mboga gani?
Leo hiyo. Yaani pana kisambu, kuna mchunga, kuna mbwembwe, zote tunachanganya pamoja. Mboga ya leo.
Tafaidi.
Wewe acha
Mke wangu unanipenda sana.
sana. Ba Shabani. Shabani leo alikuja. Shabani amekuja kuomba msamaha mume wangu. Yaani kama yale niliyosema, mchuma janga ula na kwao. Amelichuma janga sasa huko tutakuja kula naye. Sio Shabani yule aliyetoka hapa kwa mbwembwe, amerudi mpole. Akaniagiza kwamba nije nikwambie na nimuombee msamaha.
Shabani huyu huyu kweli. Shabani ameniacha kwenye mahali hii mpaka nimepata matatizo ya namna hii kweli Shabani. Alafu wewe unamwombea msamaha tena unamkaribisha mama Shabani. Ah. Unanikosea sana. Unanikosea sana mama Shabani.
Mume wangu. Kwani mtoto akinyea kwenye kiganja unafanyaje? Nipe jibu, mtoto akinyea mkono unafanyaje?
Unatupa mavi.
Mkono unaukata au unabaki nao?
Ukati.
Msamehe tu mtoto. Hapa ndio kwa wataenda wapi?
Shabani.
Msamehe mtoto mume wangu.
Naona labda wewe ndio unanikosea.
Karibu. Karibu.
Asante. Asante. Jamani. Mimi naitwa Kazimoto Madiba. Na watoto wengi lakini wamenikimbia tangu jana sijala jamani. Naombeni chakula.
Karibu babangu, panda kwanza hapo pumzika.
Asante.
Pole sana babangu. Mama, hebu mletee chakula.
Ndio maisha. Kwenye maisha siku zote kuna changamoto nyingi.
Ni kweli.
Ndio maisha.
Kurusumu. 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 Ah, Kurusumu. Ah, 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 ah.
Mbona umerudi peke yako?
Umeua?
Hilo sio swali.
Bali ni nini kama sio swali?
Bali ni jibu.
Kwa nini umeua kiungo?
Hatuwezi kuwa na mtu msaliti katika timu yetu.
Msaliti?
Bila shaka. Na haiwezekani. Kwa sababu sote tuliahidiana hakuna mtu kutembea na simu. Kwa nini hawezi kutembea na simu?
Hongera sana. Naomba kamba.
Bahati mbaya kama nimeweza kuidondosha.
Una bahati sana ya mtende kuotea jangwani. Hata kamba pia imeweza kudondoka.
Mkuu, unaonaje tumnyong'onyeshe kwa kipigo kikali sana? Mwisho wa siku tukamtupe kwenye makorongo aje afunikwe na matipu ya mchanga, asije akaonekana mfupa hata siku moja hapo.
Safi sana.
Jamani, nimekosea nini jamani?
Nakuamini kijana.
Mimi jamani, mnanionea bure jamani.
Baba leo ni siku ya nne hajaonekana nyumbani.
Baba tulimuona amepelekwa mapangoni.
Mapangoni?
Eh.
Naomba tuendeni.